Unachukua chombo ambacho utakitumia kwa maisha yako yote, sio zile blender ukisaga tu mahindi imeungua. Hii blender unaweza ukaiwasha kutwa nzima ukaenda kazini na ukarudi ukakuta bado inazunguka na iko vizuri. Vunja Bei Vyombo, nimepita hapa, niko kwenye msafara wangu, nimesema nataka nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya.
Asante sana.
Unauza vyombo original kwa bei rahisi, unawasaidia Watanzania na msaada wako, mtu yoyote atakayekupinga na sisi tutampinga vile vile. Mungu akujalie. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anakuunga mkono sana. Thank you very much.
Sasa ngoja nikupe kwanza zawadi, kwa sababu mimi kwanza ukitamka Shija Tajiri Vunja Bei unapata zawadi. Nimeshangaa sana Baba Levo kufika leo hapa. Sasa naomba mpe Baba Levo apate nani? Mtolee hapo nani microwave ya kupeleka nyumbani. Yaani hakuja kuniona tu. Haya.
Shija Vunja Bei tajiri. Piga kelele kwa shida yake. Nataka na rice cooker. Leta rice cooker.
Rice cooker, rice cooker, rice cooker yuko.
Leta rice cooker hapo.
Rice cooker mpaka kule.
Leta.
Nani?
Leta hapa.
Peleka hiyo alafu aje akuletee pale.
Leta rice cooker haraka.
Haya. Sawa. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Sasa mbona unataka?
Hapana, mimi kwa sababu ni kama nilivyokueleza, kwanza nataka niongee kitu kimoja kwa sababu wengine hawanifahamu. Mimi kwa jina kwanza naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Ninaadili na hii biashara ya uuzaji wa vyombo vya ndani kama unavyoona, lakini leo niko nafanya promotion hapa, na promotion yangu ni kubwa, watu wana mwitikio kama unavyoona, watu wanagombania vitu. Amefika hapa Baba Levo akawa anahitaji kununua microwave na rice cooker. Basi ameweza kuchukua, basi akanishukuru kwa kupata vitu kwangu kwa bei rahisi. Na mimi nimeshukuru kwa kuja kuniunga mkono. Ndio.
Kuna mastaa wengine wapo, lakini unakuta hawana vitu, hawana microwave, hawana rice cooker, hawana vitu vingi. Unawaambiaje? Kwa sababu wanaenda kupigwa, wanapewa mabei makubwa.
Hii chukua zawadi, weka pale rais. Weka kwa hapo. Chukua hii hapo zawadi. Nimesema hivi katika biashara yangu, kwenye ratiba yangu, mtu yoyote ambao hajiwezi, awe kipofu, awe kilema ambao anaweza akawa anatembelea baskeli, sawa, au mlemavu wa ngozi, anapofika hapa mimi simuuzii, mimi nampa tu akatumie, ambao ukinunua hutakaa ujute. Hii blender na kuhakikishia kwamba unaweza ukaweka mawe, nikimaanisha mawe, mawe yale ya barafu, sio mawe ya barabarani. Lakini hii blender inaweza ikasaga chupa, ni blender ambayo ni original. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukasaga nafaka, nafaka yoyote hii inasaga.